Hii ndiyo karne ya 21 ya sayansi na teknolojia, na kadri siku zinavyozidi kwenda, basi watafiti na wagunduzi mbalimbali wamekuwa wakigundua vitu kadha wa kadha ambavyo vinakuza sayansi pamoja na teknolojia. Wanachuo wa The National Polytechnic Institute huko Cambodia wamebuni droni itakayosaidia kubeba watu na kupaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanafunzi hao wamefanikiwa kutengeneza droni ambayo kwa sasa ina uwezo wa kubeba mtu mmoja mwenye uzito usiozidi kilo 60 ambaye anakaa kwenye kiti juu ya droni, ikiwa na uwezo wa kuruka kwa dakika 10 umbali wa maili 0.6. Vile vile wanachuo hao wanafikiria pia droni hizo zisaidie kwenye majanga kama kuzima moto ambao unawaka kwenye majengo marefu. Sasa gharama ambazo zimewekwa wazi na watengenezaji wa droni hiyo. Sasa droni hii ambayo unaiona inapaa hapa, gharama yake ya kutengeneza droni hii ni dola za Kimarekani takriban 20,000, sawa na Tanzania ni shilingi milioni 46.3, ambapo wanafikiria kuzitengeneza nyingi zaidi ili waziuze kote ulimwenguni. Sasa hiyo ni taarifa kutoka Cambodia. Nikimnukuu mwendesha droni hapo, yeye amesema kwa sasa droni ina uwezo wa kuruka urefu wa futi 13.1 kwenda juu, lakini tunapambana ili kuboresha iende juu zaidi na ikiwezekana ibebe zaidi ya mtu mmoja. Sasa huyu ni mtu ambaye anazungumza hapo mara baada ya kutua na hiyo droni. Mimi nakamilisha hivyo, lakini kwa taarifa zaidi motomoto, michezo, burudani, basi tafadhali subscribe Kala TV ili usipitwe na chochote.